Ni wakati wa Pitapita za kwangu, na hii leo kwa yule ambaye ananitazama kwenye YouTube pale, ni kwamba leo tuangazie swala moja ambapo hii leo kuna kisa kimoja ambacho nilienda katika eneo moja ambapo kuna jamaa mmoja alienda kwenye akaunti yake na akapata kuna hela ambazo kidogo hakuziweka pale. Je, ukifika kwenye akaunti yako upate kuna pesa, what will you do? Jamaa huyu alipata shilingi 800,000 kwa akaunti yake ya benki ya Family, na alipopata pale na akaona, hey, nimebahatika, huyu labda ni Mungu amejibu ombi, na akaamua akaenda aka withdraw hizo pesa, na baada ya withdraw hizo pesa akajengea nyumba yake nyumbani nzuri maeneo ya mashinani kule. Lakini la kustajabisha ni kwamba kumbe hizo pesa si kwamba ni Mungu alikuwa amempa, ni jamaa alikuwa ameuzia mwenzake shamba, na baada ya kumuuzia shamba, kwa hivyo yule mwenzake akawa analipa hizo pesa, na kumbe alipopeana account number akapeana akamess na digit moja, kwa hivyo zikaenda kwa account wrong. Kwa hivyo najiuliza pale, maana huyu alipozipata akaanza kuwithdraw na akajenga nyumba akatumia vizuri, akasema hii ni bahati yangu, cha mwenzio usilalie mlango wazi. Kwa hivyo basi akawa ni bahati yake tu. Kwa hivyo nikawa nauliza, je, kuna kosa alifanya pale? Si ameangukia? Anyway, ni katika Pitapita za kwangu, nikatoka katika eneo hilo nikavuka milima mabonde mpaka eneo la kule Kajiado kule Isinya, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alishangaza watu wengi alipokataa kuondoka nyumbani kwa jirani yake akidai kwamba hajashiba. Yaani wewe ulishwe na jirani yako mpaka ushibishwe kwa sababu hujashiba, si uende kule kwako. Ai, ati anasema sijashiba, wacha niongezee food kwanza ndio nitoke. Wacha hizo bana. Haya yalitokea kule eneo la Kajiado, nikavuka mpaka eneo la Three Ways Nakuru. Kule Nakuru inasemekana kwamba kuna wakazi wa hapa walifurahia sinema ya Bwerere ambapo kuna jamaa wawili wanaume wazima wana misuli ya kwao, alafu waliokota shilingi 20, 20 bob. Na baada ya kuokota shilingi 20 zilikuwa chini, mmoja alisema ndio hiyo 20 bob, na mwingine akaokota kwa haraka. Kwa hivyo huyu alisema anasema ni zake, huyu aliokota anasema ni zake. Kwa hivyo wakaamua mundu kumundu mangumi 20 bob. Haya, acha niachie pale. Nikivuka mpaka kule Embu, nafika Embu katika eneo la Makima ambapo basi yasemekana kuna wanabodaboda wawili walijipata, mwanabodaboda mmoja alijipata akitandikwa na wanabodaboda wenzake. Kisa na maana, huyu mwanabodaboda alipata mteja, na ni mteja ambaye huja pale ni mzee, ila tu siku hiyo alikuwa mlevi. Na alipokuwa mlevi, jamaa akaona, oh, nimepata opportunity ya kuiba. Kwa hivyo akamwambia sawa, nitakupeleka, na akaamua kumpora, akachukua, akatafuta kwa mifuko, akachukua fedha ya kwanza ndiye ampeleke kwake. Kumbe wenzake walikuwa wanaona, na akasema, oh, unataka kutuharibia jina sisi watu wa bodaboda, sisi ni wezi eh. Kwa hivyo wakaamua kumshughulikia, wakamnyorosha, wakasema huwezi ibia huyu mzee ambaye ni customer wetu wa kila siku. Nafikiri ni tabia njema, watu wote tungekuwa hivyo. Tungekuwa hivyo. Ai, dunia ingekuwa mahali poa pa kuishi, au sio? Yaani kumjali mwenzio. Anyway, nimalizia katika eneo la kule Njukini Taveta, ambapo kule Taveta kuna pasta mmoja ambaye anajulikana sana kwa kuombea watu na kukemea mapepo na kadhalika. Lakini siku moja ambayo basi ni weekend ambayo imepita, kisanga kilitokea ambapo pasta alifika mahali akatoka kanisani mbio, kuulizwa akasema ni mapepo yanamfukuza pale kanisani. I'm wondering, huyu pasta anajulikana kufukuza mapepo, sasa yeye mwenyewe anatoroka mapepo, tutamsaidiaje? Anyway, katika Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, natumai basi popote pale ulipo umepashwa zaidi. Kama pasta anatoroka mapepo, anyway, washirika watadu. Kumbuka basi yanafanyika tu wapi? Kule eneo la Njukini, Taita Taveta. Haya, semi kitu tufike pale, na make sure umesubscribe kwa channel hii, make sure tumekuwa marafiki. Kusubscribe ni rahisi, na ujumbe huu ukikubariki, kuna himizo, kuna jumbe zingine nyingi. Make sure pia ume share link yake, umeambia marafiki to like hii page, hii channel ya YouTube kwa pamoja to subscribe, like ujumbe huu, subscribe kwa marafiki ili tuzidi kupanuka, tuwe familia moja kubwa, tubariki mmoja na mwingine. Kwa hivyo make sure umesubscribe, ambia rafiki yako subscribe, familia yako msubscribe, kanisa msubscribe na kadhalika, tuwe wengi, au sio? Kwa hivyo tafadhali naomba subscribe for more. God bless you. Mi hapa ni Victor Mandala.